Maana nimejaribu kumuuliza mamake Aisha, ameniambia toka ile juzi hapatikani, na inavyoonekana itakuwa ametoroka.
Moja ya changamoto ambazo anazipitia RK kwa sasa ni maumivu makubwa sana ambayo anayapitia. Naamini kwa upande wa Aisha na yeye ameshakuwa na nafsi yani nafsi yake imeshaanza kumsuta akiendelea kumuona RK. Yeye sio kumfanyia RK alivyomfanyia vitendo ambavyo amekuja kumfanyia. Na kama ni mara yako ya kwanza unatembelea kwenye chaneli yetu, hakikisha una tusupport kwa kusubscribe hapo kwenye chaneli yetu ili mwanafamilia wa Simulizi Plus. Pia ukitaka kuicheki Siri ya Huba hii movie ikiwa katika mfumo wa full movie ama original movie, hakikisha unatembelea kwenye chaneli ya RK Movie hapa YouTube ili uweze kuipata kwenye mfumo ambao ni wa original movie. Ila kwa upande wetu hapa tunafanya review na kupromote tu, ndo nia yetu. Tutoe angalizo kidogo kwa watu ambao mnaendelea kucomment kwamba hamuelewi. Bana, hii ni review na kupromote tu. Ila ukitaka kuiangalia original movie ya Siri ya Huba, hakikisha unatembelea kwenye chaneli ya RK Movies hapa YouTube. Sasa kwa upande wa RK, na yeye maumivu yake hayakuishia pale. Yaani maumivu yake hayajaishia kukaa tu nyumbani, ila anaamua kwenda moja kwa moja kutoka na kuelekea nyumbani kwa Dubu. Lakini cha ajabu na cha kustajabisha, anakuja anamkuta Aisha. Na moja ya vitu ambavyo Aisha na yeye atakuwa anavijutia kwa upande wake ni kuendelea kumuona RK. Kwa maana anavyoendelea kumuona RK, basi na yeye naamini kwamba nafsi yake inaendelea kumsuta, yani inamsuta sana. Sasa hivyo ni vitu ambavyo inatakiwa viweke akilini. Na akaamua kumwacha RK kwa sababu ya mali, kwa sababu ya pesa. Alafu cha ajabu anakuja kuolewa na ndugu yake kabisa ambaye ni Duma. Sasa Duma alikuwa akiendelea kushuhudia tu kinachoendelea kati ya RK pamoja na Aisha. Bana, maumivu ambayo RK anayapitia ama hali ambayo RK anaipitia, usiombe uipitie wewe kama wewe. Yaani maumivu ambayo RK anayapitia, yani yashuhudie kwa mwingine tu, lakini usiombe ya ukute wewe kama wewe. Yaani maumivu ya mapenzi ni moja ya maumivu ambayo sidhani kama kuna kitu ambacho unaweza ukalinganisha kwamba kinaweza kikawa na maumivu makali kama mapenzi, hususan kwa mtu ambaye ulimpenda, lakini mwisho wa siku yeye hatambui thamani yako, anakuja na kuona kama unafanya maigizo, anakuacha kwenye hali ngumu kama hii. Kwa upande wa RK bwana, ni moja ya maumivu makubwa sana, na isitoshe wenda walikuwa wamepanga mipango mingi sana juu ya ndoa yao, juu ya uchumba wao, lakini ndio hivyo. Anyway, tunasema kwamba pesa zina nguvu sana, pesa zina nguvu, lakini ni kulingana na akili ya mwanamke mwenyewe ambaye uko naye kwenye mahusiano. Sasa ndio vitu ambavyo tunaviona kwa Aisha, yeye ajali ama maumivu ambayo mwenzake anapitia, ila kitu ambacho alikijali zaidi, anaweza kujali pesa, akiamini kuwa pesa ndio kitu pekee ambacho yeye anaweza akakimiliki na kikampa furaha. Kumbe furaha inatokana na upendo wenyewe. Sasa mimi nilikuwa na kupitisha tu kwenye hayo matukio ambayo yanaendelea kujiri kwa sasa hivi kwenye Siri ya Huba bwana, matukio ambayo yanamuumiza sana RK, yanamuumiza sana RK. Sasa moja ya vitu ambavyo vinaendelea kushine ni upendo wa Veso pamoja na bibi Maria. Yaani tunaweza tukasema kwamba RK amekuwa ni mtu ambaye amepoteza bahati ya kupendwa, amepoteza bahati kwenye mahusiano yake.
Kwa maana tukija huku kwa Aisha amempoteza, tukienda kwa Maria amempoteza. Of course RK tunaweza tukasema kwa upande wake anaweza kusema kwa amekuwa na gundu, amekuwa na gundu kubwa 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 kuliko, kwa maana sio kawaida, yani huku na huku ameachwa, hana pa kukimbilia. Kule Bibi Maria yuko na Veso, lakini kwa Aisha huku tena Aisha ndo kamfanyia pigo moja kubwa sana. Anatoka anaenda kuolewa na ndugu yake. Sasa ni vitu ambavyo inatakiwa uwe unavielewa kabisa. Sasa tukija kwa upande wa Benli, sasa Benli yeye ni mtu ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa sana wa kuweza kumshawishi Veso aweze kufanya mambo ambayo yatamuumiza RK. Bana Benli, Benli, Benli na kuita mara mbili, mara mbili Benli. Benli, unachokifanya Benli sio kitu kizuri hata kidogo. Jaribu kumwonea huruma RK kwa hali ambayo RK anaipitia. Si alitakiwa kupata sapoti ya msaada ambaye watu ambao watamfariji kuliko kuendelea kuona vitu ambavyo vikiwa vinaendelea kwa upande wake. Anaona kabisa kwamba dunia imemwelemea, kwa maana hali ambayo anaipitia. Pana usiombe upitie maumivu kama haya alafu ukose mtu wa kukufariji. Mwisho wa siku, ndio maana watu wengi waga wanachukua maamuzi mabaya kujitundika, wakiwa wanaamini kwamba ndio suluhisho pekee ambalo lililobaki. Pana kitu ambacho nataka nikukumbushe, ukiwa kwenye maumivu kama haya, inatakiwa kwanza upate mtu wa kukufariji. Pili, uweze kupata mtu ambaye ataweza kukuhandle kwa njia ya kisaikolojia, yani uweze kurejesha mawazo yako pamoja, usiwe na fikra za kuendelea kufikiria kile kilichotokea, ila unafunzwa usahau kile kilichotokea, uendelee na maisha mengine. Sasa kwa upande wa RK tunaona ni vitu ambavyo anavipitia yeye kama yeye kwa sasa sio vitu vizuri hata kidogo. Anatakiwa apate faraja, ambaye tunaona nyumbani kwake amekuja dada yake kwa lengo la kumpa faraja kwenye hichi kipindi kigumu ambacho anakipitia, akiwa anaamini kwamba RK atarudi kwenye hali yake ya kawaida na mambo mengine yataendelea kama ilivyokuwa kawaida. Na ni vitu ambavyo tunaviona vinaendelea kutokea na vitu ambavyo vinaendelea kujiri kwa upande wa RK. Na mimi nikukumbushe tu kwamba kila ile unalolitenda, kumbuka mwisho wa siku kuwa kuna malipo yake. Sasa mimi niweze kuambia kwamba huenda Aisha akaja akapoteza upendo kwa Duma na akawa na akili ya kurudi kwa RK, lakini atajikuta kuwa ndo kashachelewa. Yani atamkuta RK tayari kasha move on. Sijui atakuwa na akili ya nini ama atachukua maamuzi gani, lakini ndo kitu pekee ambacho kitakuja kumkuta bibi Aisha. Asipokuwa makini, anaweza kujikuta kuwa anazalilika na anakosa msaada, anakosa nini cha kufanya kwa vitu ambavyo anaendelea kuvionesha kwa sasa hivi kwa upande wake. Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, unaangalia video zetu, hakikisha una support, unaonyesha support kwa kusubscribe hapo chini ya video kwenye chaneli yetu ya Simulizi Plus, ili uwe mwanafamilia wa Simulizi Plus, uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Na hakikisha ukisubscribe uweke notification on, turn bell on notification, ili uweze kupata taarifa na notification za kazi zetu mpya hata kila tutakapokuwa tunaachia video mpya hapa kwenye channel yetu ya Simulizi Plus. Tukutane kwenye next episode ya Siri ya Huba kutoka kwa RK Movie. Watching full movie on RK Movie YouTube channel.
ikiwa kwenye ubora wa hali ya juu. Na ukija hapa Simulizi Plus unapata ufafanuzi na review ya kile kilichopita kwenye tamthilia ya Siri ya Huba. Thank you for watching. Tukutane kwenye video ijayo.